Karibu kwenye Chomoza ya Clouds TV. Mungu ametupa nafasi na kibali kuweza kujifunza chini ya mtumishi wa Mungu huyu ambaye kiukweli amekuwa ni baraka kwa kila mtu ambaye amekuwa akifuatilia Chomoza ya Clouds TV. Na inaweza kuwa unajishangaza, eneo nilokuwepo hapo umeona kidogo ni kama niko kwenye kimsitu hivi, kama msituni hivi, lakini haya ni maisha watu wanaishi. Shauri yako. Prophet. Karibu bwana, tulianzishe hapa. Watanzania wanasubiri maneno yako. Mbona kama umepania hivi?
Unajua naongea na Watanzania hasa kwenye kipindi hiki, wengine tunasahau vitu fulani.
Mbona kama umepania sana hivi?
Kuna vitu ambavyo unaweza ukavisahau.
Sasa mtumishi, ulitakiwa uniweke hata mimi kidogo. Mimi nimevaa madude yangu mwana wani wewe. Anyway, lakini unanionaje kwa mtazamaji nikikaa hivi kidogo? Napendeza vizuri? Anyways, karibu sana.
Wewe ni mtangazaji ambaye unajua tena Uncle Jimmy, Watanzania wanabidi wakuelewe katika tofauti tofauti.
Mazingira yote. Asante. Ila umependeza.
Yes.
Honest, umependeza.
Asante sana.
Hii itabidi nimuulize mama mchungaji Made ni wapi?
Asante sana.
Ananiangalia hata saizi najua, ananiangalia.
Amen. Amen. Amen.
Ananiangalia, ananiambia tu Made ni wapi, alafu akiguswa hata moja sio mbaya.
Sio mbaya.
Sio mbaya. Na ujumbe umefika.
Sijawahi kuona umevaa suti lakini.
Na ni mimi.
Yeah.
Mimi nikivaa suti. Acha kabisa.
Au ile ya harusi tu.
Either nimepata hela au kuna jambo linatokea hapo mbele. Basi.
Amen. Amen.
Karibu pastor.
Amen.
Ndio, nimekuwa nikikufuatilia.
Amen. Ndio.
Leo nimepata bahati. Kwanza hongera, mazingira yako ni mazuri, nimependa the way unaishi huku, hali ya hewa iko poa, kuko cool, kimya, hongera sana.
Ya hapa kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu.
Huwa ndio maana huwa mnapenda misitu kama hivi.
Misitu na huko ndani kabisa unaona hivi vinjia huko. Huko ni msitu tu kwa ajili ya kutulia, kutafakari. Sasa nikiwa kwenye haka jumba hako hapa ni maalum kwa ajili ya maombi.
Okay.
Unaona huku ndani unaendelea huko ni misitu tu.
Hii inatokana na nini hasa?
Hii inatokana na upate muda mzuri wa kutafakari neno.
Kwa kutafakari.
Yes. Na unaona hata Yesu alikuwa, maandiko anasema alikuwa akienda kwenye mlima wa Mizaituni. Maana yake ule mlima ulikuwa una mizaituni, ulikuwa una miti miti ama mizaituni.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hali ya hewa kama hii na miti na nini inakusaidia kupata nature ya Mungu.
Ya Mungu.
Unapotazama Mungu ameumba hivi, hata ukiwa unaomba unasema kama aliweza huu mmea hujakauka na nini, na Mungu nachoomba si atafanya.
Yeah.
Na anasema kwa neno. Kwa hiyo ni muda, ni sehemu ambayo kidogo inatusaidia kutafakari uwepo wa Mungu.
Sawa.
Yeah.
Umekuwa ukizungumzia moyo.
Yes.
Nimekusikia masomo kama mawili umezungumzia moyo.
Mm. Mm. Mm.
Moyo kupita pita.
Yeah.
Watu wanakuwa na moyo ambao unapita, moyo unasukuma sana.
Yes.
Na hofu ambayo inatawaliwa na huo moyo wenyewe ndani yake.
Mm.
Kwa maana ya kwamba unakuta mtu mwingine moyo umejaa, yani moyo unasukwasukwa tunaita, sio unanielewa. Na kipindi hiki cha majira haya ya CORONA, sijui nawe, kila mtu anasema la kwake.
Anasema yes.
Na hofu imekuwa ni kubwa.
Kubwa sana.
Karibu tuendelee pale tulipoishia wiki iliyopita.
Leo mimi nataka kabisa hapa nijaribu kuingia ndani kibiblia.
Sawa. Sawa.
Alafu baada ya hapo naamini utapata maswali mengi ya kuuliza na watazamaji watapata maswali mengi.
Sawa.
Unajua kama nilivyosema kipindi cha kwanza kabisa kabisa nilielezea moyo. Nikaelezea neno moyo linavyotumika kwenye kibiblia. Nikaelezea moyo unatumika kama kiungo, roho, nafsi, utu wa ndani au kiini cha uhai. Hiyo yote ni jinsi ambavyo moyo unatamkwa au unatumika kwenye Biblia.
Sawa.
Na nikaelezea vitu kadha wa kadha kama chembe nyeupe za damu, na wengine wakawa wanasema huyu anaongelea chembe na nini. Nikaelezea chembe nyekundu za damu, na nikasema chembe nyeupe za damu zimebeba nini na chembe nyekundu za damu zimebeba nini. Nikasema chembe nyeupe zimebeba uzima au kinga, na chembe nyekundu zimebeba oxygen. Sasa kwenye eneo hilo hilo la moyo, sasa nataka niingie ndani kidogo. Kuna madhara mengi sana yanayotokana na moyo. Kama mtu anapata mambo mabaya kila wakati. Tunamwangalia Daudi wa mtoto wake Absalom wakati amemsaliti. Daudi unajua alishindwa hadi kula chakula.
Sawa.
Ukisoma Zaburi ya 102 ule mstari kuanzia wa tatu, wa pili, wa tatu, nianzie huu mstari wa tatu. Anasema, maana siku zangu zimetoweka kama moshi na mifupa yangu imeteketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka.
Naam, ninasahau kula chakula changu kwa ajili ya sauti ya kuugua kwangu. Mifupa yangu imegandamana na nyama yangu. Umeona?
Mifupa yangu imegandamana na nyama yangu.
Yangu imegandamana na nyama yangu. Sasa maana yake mifupa imegandamana na nyama yake. Sasa kumbuka hapa kwenye Mithali anasema hivi, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, lakini moyo ulioumizwa ukausha mifupa.
Sawa.
Sasa mifupa inapokuwa imekauka, moja kwa moja unajua damu inazalishwa kwenye mifupa. Sasa uzalishaji wa damu unakuwa mchache, na ukishakuwa mchache mzunguko wa damu lazima upungue.
Upungue.
Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Ndio unapata ule ugonjwa ambao watu wanasema kukosa kupungua kwa damu. Naambia mtu anaenda hospitali, anambia damu imepungua. Damu imepungua. Lakini kingine inasababisha ile mishipa ya moyo kusinyaa. Unakuta kwa wale wa mama ambao ni wajane wameachwa na watoto wakiwa wadogo, au mabinti waliokaa muda mrefu bila kuolewa, unakuta ndo wanapata shida la vidonda vya tumbo au vivimbe vidogo vidogo kwenye maeneo yao ya matiti. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu anasubiria nitaolewa muda fulani hapati. Kwa hiyo unakuta madhara yanaanza kupata vile vivimbe vidogo vidogo kwenye maziwa, na mwisho wa siku inatengeneza kansa. Ndio maana unaona Daudi anasema au maombi yangu, umeona hapa anasema nimekesha usiku kucha nikisubiri, au anasema au maombi yangu hayasikiwi mbele ya kwako. Maana yake huyu ameomba, amesubiria kitu akitokei, aoni adui yake akipata madhara.
Akitokea hiyo.
Kwa hiyo Daudi anajaribu kueleza, na Yesu ndio maana aliongea kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu.
Yes.
Sasa uweze kwenda mbele za Mungu, unaomba Baba, katika jina la Yesu naomba ufungue, wakati moyo wako umebeba kutokusamehe, umebeba vitu vizito, anasema unawaza msongamano, kukasirika, mtu mwenye hasira, kukata tamaa, kutafuta majibu ambayo hayapatikani ya maisha, ufanikiwi. Kwa kinachotokea ni kwamba moyo hata unapoenda una uchungu. Sasa huwezi kuwa na uchungu hata ukaenda mbele za Mungu.
Uwezi. Sawa.
Methali sura ya 15 ule mstari kuanzia wa 13 anasema moyo wa furaha uchangamsha uso.
Moyo wa furaha uchangamsha uso.
Uchangamsha uso. Maana huyu mtu kama moyo una furaha hapa usoni nuru, yani unahitaji hata kapora si makeup.
Nuru wala wala wala.
Anasema moyo wa furaha uchangamsha uso, bali kwa huzuni wa moyo roho upondeka.
Bali
Kwa huzuni wa moyo roho upondeka.
kwa hiyo moyo ni kiungo kikubwa sana kwa mwanadamu.
Kikubwa sana kwa mwanadamu, kikubwa sana. Moyo wa furaha unafanyaje? Uchangamsha uso. Unaona mtu akiwa na stress hata anazeeka, anazeeka.
Kabisa. Serious.
Unashangaa mtu ana umri mdogo. Ndio maana utashangaa kizazi hiki tulichonacho sasa hivi, asilimia kubwa ina watu wenye vidonda vya tumbo,
Hivi ni kwa nini?
kwa sababu tuko ni maisha ya stress. Kwa kuna familia ambazo zilikuwa hazina ratiba ya lunch time.
No.
Umeelewa? Hazina ratiba ya lunch. Wanajua mtoto anakula lunch huko shule na nini, baba yuko kazini, mama yuko kazini. Kwa nyumbani amebaki house girl au wafanyakazi tu, house girl mmoja atakunywa chai, atalala jioni, wana mlo mmoja wa jioni. Na maisha mengi ya watu wa Dar es Salaam ni yako hivyo, wanakula vizuri jioni kwa sababu familia yote ipo.
Ni yako hivyo.
Lakini haikuwa na lunch time. Sasa niambie, kipindi hiki cha corona watoto wote wako nyumbani, watoto wawili watatu, huwezi kuwailisha kila muda mtoto anataka. Kwa hiyo budget imeongezeka. Sasa wakati budget imeongezeka, taasisi zimepunguza wafanyakazi, zimefungwa, nenda nyumbani kafanye isiyokuwa na malipo.
Na taasisi zingine nakwambia nenda nyumbani likizo isiyokuwa na malipo.
Sasa nini kinatokea? Tunapata watu wengi ambao watapata magonjwa ya moyo, watapata vidonda vya tumbo, pressure, wengine wanapooza, na wengine sio corona inawaua. Ila anakuwa ameshakufa na kitu kingine. Kwa hadi na ile kufikiria nitakufa corona na nini, kwa kinachokuja kutokea, inapotokea tu anaondoka.
Anaondoka.
Na unaona vifo, angalia hata watu wanaokufa, si Wizara ya Afya iko wazi, wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ana stress.
Yes. Mtu kama huyu afanyaje? Prophet, unajua nimekusikiliza somo la kwanza, nimekusikiliza somo la pili, amekufuatilia ni somo la tatu.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Huyo mtu amekaa nyumbani, naamini sasa amekaa kwenye TV. I know wewe ni baba, Inawezekana umeamka peke yako uko sebuleni peke yako na umewasha tu TV ghafla, nikakwambia niko na mtumishi wa Mungu Prophet Rolinga:Jinsi ya kuvuka.
Yes.
Umesikia hiki alichokisema, afanye nini?
Sasa jinsi ya kuvuka Jumapili ijayo.
Sawa, sawa.
Yes, Jumapili ijayo ndio nitaeleza vitu vingi sana. Lakini hivi ni vitu ambavyo Biblia imevizungumza wazi kabisa. Ndio maana Biblia sio novel. Biblia ni kitabu kinachoishi, kitabu hai, the living book. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kiko humo. Na ukitaka hata leo kuna watu wana fedha lakini wana msongo wa mawazo, wana pressure, wana sukari, wana vidonda vya tumbo na ana fedha, na ukimwangalia kwa nje ana kila kitu.
Anazungumza hivyo, inawezekana kuna mtu unaongea naye hapa.
Yes, ana kila kitu. Fedha haziwezi kusababisha kukupa amani, wala utajiri hauwezi kusababisha kukupa amani. Wewe unashaona matajiri anatembea bila bastola?
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lazima aweke CCTV, ana bodyguard, ana CCTV kamera, ana nyaya za umeme, ana nini.
Hawana bodyguard. Hawana kafunga kila kona. Kibao.
Lakini ukiwa huna hela unakula ugali dagaa, unalala hapo nje.
And you are very happy.
Very happy. Umeelewa? Wanajihami hata akiwa anatembea hivi, yani mara kwa nini wametengeneza magari ya bulletproof? Kwa sababu ya watu matajiri, akiwa na hela anatafuta. Na unapokuwa na leo hapa ukiwa na bilioni 1 unaongeza maadui, wanaanza kukutafuta ni wengi zaidi.
Ni kweli.
Kwa sababu unapozidi kufanikiwa na unapokuwa na mafanikio, maadui wanakuwa wengi zaidi. Na unapokuwa na fedha, ujue ndo unaendeleza, unazidi kuwa na msongo mkubwa wa mawazo na stress. Sababu unawaza kuna wafanyakazi. Ukiwa na fedha, maana yake unakuwa na wafanyakazi, una kiwanda, kuna wafanyakazi 1000 pale wanataka mishahara. Kuna wengine ana NSSF, sio mwingine bima, sio mwingine nini, sio mwingine hivi.
Ulali.
Kwa hiyo unapata, kadi unavyokuwa na fedha ndo unapata watu wanaokutegemea wengi.
Ulali.
Na unapopata watu wanaokutegemea wengi, unapata watu wanaoleta matatizo wengi zaidi. Kwa hiyo ni kipindi cha watu kurudi kwa Mungu.
Yes.
Huko ndo kuna amani. Fedha haiwezi kukupa amani. Mwingine anasema nikiolewa ndo nitanenepa. Mwingine anasema nikipata mtoto kila kitu nimemaliza, lakini haiwezekani.
Kila kitu nimemaliza. Wapi?
Asili ya moyo, anasema moyo una ugonjwa wa kufisha, yani una ugonjwa wa kuficha. Ni nani awezaye kuujua? Unajua moyo hauriziki. Kwa hiyo ili uweze kurizika, rudi kwenye neno la Mungu.
Hallelujah.
Ukirudi kwenye neno la Mungu utaweza kucontrol moyo. Utaweza kuwa na amani hata kama umelala njaa. Neno la Mungu anasema sijawahi kumuona mwenye haki wala watoto wake wakiomba mkate barabarani. Ukisoma lile neno la Mungu linaufariji moyo wako.
Kabisa.
Unalala kwa amani wakati kwenye friji hamna chochote na kila mahali pamekauka na una deni.
Moyo unastawi. Jesus.
Lakini unapata amani. Amani inatoka wapi? Kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ufumbuzi nitaupata wiki ijayo.
Mtazamaji wa Chomoza Clouds, najua una shauku sana na una kiu ya dhati kutaka kujua hiyo tiba ni tiba gani. Amesema wiki ijayo nimemwahidi kwamba nitakupo naye kwa ajili ya kuweza kumalizia.
Yes.
Kwa mtu ambaye anakutazama asubuhi hii, ameguswa na kile ambacho amekisema, ameona namba za simu zikipita hapo, amechukua namba ya simu ameandika, naamini kabisa baadaye nitamtafuta mtumishi, lakini anasema no, nataka nifike ili nimsikie akizungumza hiki ambacho amekuwa akikisema.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Amen. Amen. Amen.
Huduma yako iko wapi pa?
Huduma yangu iko hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach, Africana. Sio Afrika sana Sinza, Africana.
Ya chini.
Chini, Mbezi ya chini. Kwa ukifika pale Africana unaulizia kanisa la Omega. Unashuka hii barabara inayoenda kama White Sand. Mkono wa kushoto tu baada ya kama mita 200 utaona kibao mkono wa kushoto, bango la kanisa. Alafu unafika pale. Lakini pale Africana kuna dereva bajaji, pikipiki na wengine. Ukimuuliza tu kanisa la Omega au kwa Nabii Rolinga wanakufikisha. Na sasa kwa sababu ya matatizo tunaodili nayo, watu wengi wanapofahamu, kwa sababu bajaji wengi wanabeba wagonjwa. Wanambeba mtu anamleta akiwa mgonjwa, lakini akimuijia anaona anatembea. Kwa hiyo sasa hivi nimeshaongea na wewe, ondoa hofu. Ondoa hofu, jikinge sawa na haya maambukizi na nini, lakini ondoa hofu. Dawa ya kuponya ni neno la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo njoo kanisani sasa. Hapa Jumapili leo tuna ibada kuanzia hii saa 3:30. Yes, saa 3:30.
Kwa hiyo kitendo cha kumaliza hapa straight.
Na panda madhabahu na tayari ibada inafikiri inafunguliwa.
Hongera sana mtumishi.
Ndio maana umeona niko hivi.
Nimeelewa.
Yes. Kwa hiyo hapa sibadili chochote, ibadani madhabahuni.
Sawa.
Kwa hiyo ibada tayari of course imeshafunguliwa, inaendelea. Kwa hiyo muda fulani tunapanda madhabahuni. Kwa hiyo twende pamoja pale, alafu utapokea kitu kikubwa zaidi.
Mungu akubariki sana.
Nichukue nafasi hii kukukumbusha tu akaunti zake za social media.
Yes.
Ukienda YouTube ni Hallelujah TV, Instagram ni Prophet Rolinga, niko sawa?
Yes.
Insta na Facebook ni hivyo hivyo Prophet Rolinga.
Na Facebook Prophet Rolinga. Yes.
Ukitafuta tu unawezekana ukawa unapata shida hiyo Prophet kuiandika, lakini ukiandika tu Rolinga zinashuka hapo.
Yes, Rolinga itakuja. Yes.
Basi chukua muda huu kuendelea kutazama Chomoza Clouds TV.
Amen.
Kiukweli ile eneo, I wish mimi na mtu wangu wa karibu Samsasari tungepata nafasi ya kuja kukaa huko, inawezekana maidia kibao.
Huku ukija uje umefunga.
Hey, funga tena pasta.
Huku ni porini, kwa hiyo wewe uweponi.
Hii hamna. Ah, kwa heri.